Watu wanasema Samatta ananyimwa sana pasi ndio maana afungi magoli. Hii vipi, na ukweli ndani yake?
Ina ukweli kwa sababu mpira si hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani. Tunaona wengi wanamnyima pasi. Ndio.
Kwa mtazamo wako sasa, huu mtanange wa leo Manchester City na Aston Villa, unadhani Manchester City atapigwa ngapi na Aston Villa?
Mimi naomba tu afungwe goli moja.
Afungwe goli moja.
Goli moja, naombea Samatta afunge.
Watu wanasema kidude.
Kidude, kwa sababu kwanza kuna hamasa, baba yake mzazi amekwenda kule. Kwa hiyo yuko nyuma ya Watanzania, tunamuombea.
Kuhusiana na mtanange wa leo kati ya Aston Villa na Manchester United. Lakini ukiangalia kulia kwangu
Jamaa wanamnyima pasi, lakini inakuwa ni murwa.
alalamiki.
Halalamiki, unajua ni mchezo, hautaki hasira.
Sawa sawa. Nini maoni yako kuelekea mtanange huu wa leo?
Maoni yangu mimi ninachoomba, baada tulipotoka Genk kule tulivyomfuata Samatta, na huku nako katika Aston Villa tunamfuata Samatta, sio tuifuate Aston Villa. Sisi tunachomuombea Mungu aongeze juhudi ya mazoezi, maana kuna wachezaji wetu wengine mazoezi hawana, hawataki. Anapokuwa yeye kashapata confidence fulani, basi kesha kuwa unamuona mtaani anatanua, utafikiri yeye ndio keshamaliza kote kote, kumbe ni ujinga huu.
Tumemwona mzee Samatta bwana ameamua kufunga safari kuelekea kule Uingereza kushuhudia mtanange huu live kabisa. Unadhani hii inaleta picha gani?
Unajua picha anoileta pale, kutokana wewe hata wewe mwenyewe ukiwa na chako kipo sehemu fulani, kama unakifuata unaenda kukiangalia, basi naye nacho kitakuwa na akili inakaa vizuri.
Sawa sawa.
Sasa mimi kwa majina naitwa Abasi Omari Shabani. Mimi bwana, maoni yangu kwa Aston Villa, kwanza tuelewe sisi wa Tanzania si washabiki wa Aston Villa.
Unamaanisha nini blaza kusema
Namaanisha hata kesho Samatta akihamia Manchester, wote tutaenda Manchester, tutaiacha Aston Villa. Kwa hiyo mimi ninachomuomba mdogo wangu Samatta, kwanza tunamuombea Mungu, alikofika ni mbali, Watanzania wote hakuna ambaye amefika kule. Tunachomtakia awe na juhudi, ubunifu, awe na juhudi, ubunifu. Tunamuombea aende mbali sana na asitegemee watu kwenye timu, kwa sababu tunaona mara wengine wanapozesha mipira haimfikii. Kwa hiyo awe na juhudi binafsi. Mpira ni science, japo Mungu atamjalia hapo alipo ataenda mbali. Mimi maoni yangu ni hayo. Kinachokosekana kwa Samatta, Samatta anajiposition vizuri, lakini wale wanaomzunguka zile pasi zinazoitwa za mwisho hazifiki vizuri kwa Samatta, na zingefika Samatta anavyojiposition angefunga magoli.
wanamnyima?
Kwa sababu Samatta ni mtu mwenye juhudi, ni mtu anajituma, ni mtu mwenye akili, lakini tunachomtakia aongeze akili zaidi na maarifa na juhudi ili aende mbali.
Kwa sasa hivi wa Tanzania tumehamia kabisa kwa Mbwana Samatta.
Sisi ni washabiki wa Mbwana Samatta, sio Aston Villa.
Kwa hiyo Samatta wakati yupo pale KRC Genk pale
Tulikuwa washabiki wa Samatta, sio Genk. Sasa hivi hatupo Genk, tumehama, tuko Aston Villa.
mmehama.
Kwa hiyo akihama Aston Villa, sisi tunahamia na kwenda. Sisi tunamtaka Samatta, sio Aston Villa.
Sawa sawa.
Kinachomfurahisha kwa Samatta ni mtu hana hasira, ni mcheshi, ni mtu ambaye yani wewe utakachokifanya kwake sawa. Na hata wale wenzake wanaomnyima mipira sioni kama wanawakasirikia, naona anacheka nao, anakumbatiana nao. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo atampeleka Samatta mbali.
Sawa sawa. Niliona mzee Samatta naye akaamua kufunga safari bwana kuelekea kule Uingereza kushuhudia mtanange huu live kabisa, mwanae Mbwana Samatta akiwa uwanjani kisakata gozi. Labda hii nyinyi mlijisikiaje?
Hii kwanza ni faraja kwa sisi na kwa Samatta mwenyewe, kwa sababu ile ni hamasa. Atacheza akijua mzazi wake yuko jukwani pale. Kwa hiyo kwanza atajituma na kujua kumbe na watu wananifuatilia, mzee wangu amekuja. Kwa hiyo nimeonyeshe mzee wangu kwamba ulichokifanya iza kunisomesha sio hujafanya kosa.
Maoni yangu Aston Villa ishinde kwa sababu anachezea mdogo wetu, na akishinda Aston Villa sifa itakuwa kwa mdogo wetu Mbwana Samatta. Ila sio mashabiki wa Aston Villa.
Nyinyi sio mashabiki wa Aston Villa.
Mashabiki wa Mbwana Samatta.
Hamtaki kabisa kushabikia Aston Villa.
Tunaishabikia kwa sababu ya Samatta tu, lakini sisi mashabiki wa Aston Villa.
Sawa sawa.
Ila tunaiombea ishinde.
Wakati Samatta yupo pale KRC Genk mlikuwa sasa hivi mmehama.
Mashabiki wa Genk. Aston Villa.
Nyinyi mmetisha Watanzania ni kiboko.
Kabisa yani. Sisi tunamfuata Samatta sio timu.
Sawa sawa.
Sasa unadhani leo Man City anaweza kanyukwa ngapi?
Mimi naombea apigwe kidude tu.
Kidude labda unamaanisha nini?
Goli moja yani.
Goli moja.
Linatosha, linatoa ubingwa hilo.
Kitu gani ambacho Samatta akiwaga uwanjani unaonaga kama kinakufurahisha sana?
Anajituma. Kwa hiyo Samatta akiwa uwanjani anajituma, ndio kitu kinachonifurahisha.
Lakini nimeona mashabiki wengi sana wanasema kwamba Samatta ananyimwa sana pasi. Wewe kama shabiki ambaye unamfuatiliaga Samatta, hii ina ukweli ndani yake?
Ina ukweli. Huwa kidupasi kidogo anamcheleweshea, haziendi kwa wakati. Kwa hiyo anamnyima kweli. Kwa hiyo inachotakiwa ajitume tu hivyo hivyo, asikate tamaa.
Baba yake Mbwana Samatta alifunga safari kuelekea kule Uingereza kutizama sakata ili live kabisa na mwanae akiwa uwanjani ndio anasakata gozi. Labda wewe ulijisikiaje?
Najisikia faraja ili mwanae aongeze bidii ili ajue kuna mtu yuko nyuma yake anamtazama.
Sawa sawa. Unadhani hii inaleta picha gani kwa Tanzania kutoa mchezaji wa kwanza kabisa kwenda kucheza Ulaya?
Inaleta picha nzuri na inaleta tamaa kwa wengine nao wajifunze.
Sawa sawa. Tanzania tuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza mpira. Sasa kwa mtazamo wako unadhani kwa nini hawa wachezaji wengine hawapati viwango ili kuonyesha kama Mbwana Samatta?
Viwango wanavyo ila wamelizika ujinga na hizi 2000 za Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kujiongeza.
Zinawachanganya. Mademu wengi.
Mademu 200. Jamaa superstar wanawake Sinza wapi wapi. Kwa hiyo tena haoni sababu ya kwenda Ulaya.
Sawa sawa.
Kutokana na akili zao finyu.
Kwa hiyo leo Sawa sawa.
viwango wanavyo. Mimi naombea goli moja washinde Aston Villa na atupie Mbwana Samatta.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako blaza. Mtazamaji wa PTVTanzania, nilikuwa na blaza hapa kwenye kijiwe cha kahawa Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam, nikiendelea kupata maoni kuhusiana na mtanange wa leo kati ya Aston Villa na Manchester United. Lakini ukiangalia kulia kwangu kupo na blaza. Blaza amechili, ametulia sana blaza. Naye nitazungumza naye mawili matatu. Na kuona hapa kwenye kijiwe cha kahawa Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam. Je, unafahamu kwamba leo kuna mtanange kati ya Manchester City na Aston Villa?
Nafahamu vizuri sana. Ndio.
Unashabikiaga timu gani kwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania ni Simba.
Unashabikia Simba?
Simba.
Kwa Haji Manara.
Kwa Haji Manara.
Nyinyi mnawatukanaga sana Yanga, mnawaita kwasu kwasu.
Ya, Gongowazi, kanda mbili ndio majina yao, wahuni. Kwa sababu sio timu ya wananchi, ni timu ya wahuni. Vipi? Kwa sababu Taifa Star ndio timu ya wananchi, sio Yanga. Yanga ni timu ya wanachama. Huwezi ukasema timu ya wananchi. Sasa Taifa Star uite timu gani? Wao ni wahuni tu. Wahuni tu, hamna la maana hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda mnapokuwa mnawaita majina ya ajabu ajabu hawa Yanga, waga wanajisikiaje?
Huwa hawana raha. Jana wameshinda, jana wamekutana na Alliance, pipa na mfuniko wanatamba. Kocha wa Alliance Minziro pale ni Yanga wa kulialia. Kwa hiyo kuna mechi za Yanga ambazo hana ushindani. Kama jana pipa na mfuniko Yanga na Alliance.
Walikutana jana.
Walikutana jana.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana leo bwana mida fulani hivi kutakuwepo na mtanange kati ya Manchester City na Aston Villa. Nini maoni yako blaza?
Maoni yangu mimi ni kuombea tu Aston Villa kwa sababu tuko nyuma ya Mtanzania mwenzetu Mbwana Samatta, kwa sababu sisi sio mashabiki wa Aston Villa kama wenzangu wachangiaji walivyosema, sisi tunamfuata Samatta kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Ndio.
Mnamfuata Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta alivyokuwa Genki tulikuwa Genki, amekwenda Aston Villa tuko Aston Villa.
Watanzania mnatisha.
Tunatisha, tuko nyuma yake.
Sawa sawa.
Ndio.
Tanzania tuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza mpira. Labda unadhani kwa mtazamo wako wachezaji wengine wanakwama wapi ili kuhakikisha kwamba wanafika kiwango kama cha Mbwana Samatta?
Tatizo la wachezaji wa Tanzania hawajitambui. Wakishafika Simba na Yanga wanalizika. Starehe nyingi, hawajitumi. Na kama wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Mwakyembe aliongea kwamba kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni wa Tanzania kuja kucheza Tanzania. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa niwaona tena hilo swala waongezeke wachezaji. Haina haja ya kupunguza kwa sababu wachezaji wetu hawajitambui. Akishafika Simba na Yanga anajiona amefika. Starehe nyingi, hawajitumi, hakuna la maana.
Okay, mtazamaji wa PTVTanzania, huyo alikuwa ni blaza hapa kwenye kijiwe cha kahawa Riverside Ubungo Kibango jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitoa maoni kuhusiana na mtanange wa leo kati ya Manchester City pamoja na Aston Villa. Bwana, ninayeunguruma kwenye microphone za PTV Tanzania naitwa Preza.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.